Mtazamaji wa Uchaguzi TV katika kipindi cha udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti mbalimbali yaliyotufikia hii leo. Na leo kumbuka ni Agosti 25 ya mwaka 2025. Kumbuka kabisa mtazamaji wa Uchaguzi TV kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na Oktoba 29 kama ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kwamba ndio siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu, basi jitokeze uende ukapige kura. Naam, moja kwa moja tukienda kuanza na udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yaliyotufikia hii leo, tukianza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa zaidi iliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa kwanza inasema Samia Tanzania kwanza, ahimiza maslahi ya nchi, amani, asema kuna maisha baada ya uchaguzi, aagiza INEC itende haki, kalamu zitumike kuijenga nchi. Haya, wito huo umetolewa. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa mbele inasema mashirika yapewa maagizo dira 2050. Ni hayo yaliyoandikwa katika ukurasa wa juu wa gazeti hili. Lakini gazeti la Habari Leo pia wana habari inasema wanawake 30 CCM kugombea majimboni. Kigaila, Shibuda, Kiweru, Kiwanga kugombea ubunge Chauma. Haya, Zeki yaeleza wajibu wa vyama serikali uchaguzi mkuu. Ni habari hizo zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini kwa upande wa michezo, gazeti Habari Leo au habari kubwa waliopewa walioipa uzito wa juu anasema Stars yapongezwa rekodi CHAN 2024, ni habari hiyo. Lakini anasema Yanga yaichimba mkwara Simba, Majaliwa ataka mkazo soka la vijana. Ni gazeti hilo la Habari Leo upande ule wa michezo. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa walioipa uzito wa juu ni ile inayosema uteuzi wa bunge CCM chekeche la pita nao, nusu waliokuwa wabunge wa bunge la 12 wakwama kwenye mchakato wa uteuzi, waliokuwa wabunge viti maalum walivyopeleka vilio majimboni. Ni habari hizo katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini habari nyingine anasema Rais Samia aitaka INEC kutenda haki uchaguzi mkuu. Dkt. Mpango awabana vigogo ataka udhibiti mali za umma. Haya, habari nyingine iliyopewa uzito wa juu katika gazeti la Mwananchi anasema Chauma ilipopeleka nguvu yalipiga stop mtifuano urais Zanzibar. Gazeti Mwana Sports, wao habari kubwa walioipa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mbele anasema Pacome Boyeli waachiwa. Haya, waachiwa msala, ni habari hizo, wameachiwa msala katika nini? Basi ukisoma gazeti lako la Mwana Sports hii leo utaweza kujua. Yakub Nangu wasikiliza simu tu. Haya, akili zote zipo Cairo, Ateba sasa aibukia Iraki. Haya, Leonel Ateba huyo. Tukienda kuangazia gazeti la Nipashe, gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa iliyopewa uzito wa juu hii leo nasema kilio kicheko CCM, walioingiliwa mbio za ubunge watoa ya moyoni, wakiishukuru na kulalamika waliotoka upinzani kupendelewa. Nguvu ya wanawake yatikisa mchujo wa majimboni. Balozi Migiro andika historia mpya. Habari nyingine inasema Samia aonya wanaotaka kuvuruga amani ya nchi, mshtakiwa aanguka kizimbani akisomewa hukumu. Gazeti Nipashe upande wa michezo wao habari kubwa anasema Yanga yaanza mikakati ngao ya jamii, yasema mchezo huo utaanza kutengeneza heshima ya msimu wa 2025 2026. Haya, Simba unyonge sasa basi, ni habari katika gazeti hili la Nipashe upande ule wa michezo. Gazeti Zanzibar Leo wao habari kubwa katika ukurasa wa kwanza wanaandika Rais Samia kipaumbele uchaguzi mkuu, aitaka INEC kutenda haki, aimiza amani. Vyama 18 vya saini kanuni za maadili ya uchaguzi. Ni huko Zanzibar, ZEC hao na wamesainisha vyama 18 kanuni za maadili zile, ambapo serikali ZEC pamoja na vyama vya siasa wamesaini. Vita vya Irani vyamfukuzisha kazi mkuu wa idara ya ujasusi Marekani, ni habari katika gazeti hilo Zanzibar Leo. Lakini habari nyingine nasema Dkt. Mwinyi mgeni rasmi mkutano wa majiji duniani unataraji kuanza kesho, wajumbe 150 kushiriki. Gazeti Majira wao habari kubwa walioipa uzito wa juu katika ukurasa wake wa mbele wanasema kilio uteuzi wa wagombea ubunge CCM vigogo hoi, wamo waliokuwa mawaziri vigogo watatu wa Watoto wa mawaziri wakuu wastaafu chali walisoma namba watano wa Chadema wapeta. Ni habari katika gazeti hili la Majira hii leo. Lakini habari nyingine nasema Samia asisitiza taifa kudumu kwenye misingi ya waasisi. Ni misingi gani? Basi ukisoma gazeti lako la Majira hii leo utaweza kujua zaidi. Lakini Majira upande wake wa michezo wanasema Yanga Sports Club yazindua rasmi jezi mpya, yaipiga dongo Simba. Haya. Miss Universe kuwapiga tafu wanawake Tanzania. Ni habari hizo katika gazeti hili la Majira hii leo. Gazeti Uhuru habari kubwa aliyopewa uzito wa juu katika ukurasa wake wa kwanza anasema Rais Samia taifa kwanza, au teuzi Dr. Asha Rose Migiro, CCM waibua wanasiasa, vyama 18 Zanzibar vya saini fomu kuelekea uchaguzi. Ni habari hizo katika gazeti hili la Uhuru hii leo katika ukurasa wake wa kwanza. Lakini habari upande wa Uhuru michezo, wao wanasema ligi kuu bara ya waibua wadau. Ni habari hizo katika ukurasa wake huo wa michezo. Gazeti Uhuru ndo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu hiyo. Lakini Jonathan Sowah star aliyeenda kuongeza makali Simba, ni habari pia zimeandikwa gazeti hili la Uhuru upande wa michezo. Gazeti wa Machinga anasema Ummy Mwalimu Kigwangalla wakubali uamuzi CCM, ni habari hizo. Lakini habari nyingine anasema Rais Samia ataka kudumishwa amani umoja, ni kuelekea uchaguzi mkuu, awataka viongozi wa dini kusisitiza hilo kabla na baada ya ibada. Habari nyingine zinasema NEMC, taasisi za umma tekelezeni sheria ya mazingira, ni wasimamizi wa mazingira hao. Lakini mashirika ya umma yatambuliwa kwa ufanisi, ni gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga upande wa michezo wao habari kubwa walioipa uzito wa juu wanasema kocha Madagascar ampa kongole Mzize, Fadlu awaza kuvunja uteja kwa Yanga. Kevin ana kiwasha Ulaya ataka namba Afcon. Majogolo aungana na Maximo KMC. Tukihitimisha na gazeti la Tanzania Leo, gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake wa kwanza wao habari kubwa walioipa uzito wa juu wanasema Samia, INEC itende haki uchaguzi mkuu, asisitiza amani kwa viongozi wa kisiasa, uchaguzi ni fursa kupata viongozi bora. Ni kauli ya Rais Samia hiyo. Ukisoma gazeti lako la Tanzania Leo basi utaweza kupata undani zaidi. Utendaji wa mashirika ya umma waikosha serikali. Dr. Jafo azindua bodi ya wajumbe TanTrade. Sekta ya madini yaingiza trilioni 1.7. Haya. Gazeti Tanzania Leo upande wa michezo wanasema Ateba aondoka kibabe Simba, aipa mamilioni akitimkia Iraki. Haya. Times FM yawekeza bilioni 6.7 kutangaza EPL. Haya, ni habari hizo katika gazeti hili la Tanzania Leo hii leo, na tumehitimisha udondozi wa habari za magazeti hii leo namna hiyo. Hadi wakati mwingine, ni kuaga kutoka hapa studio. Mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.